Naam, karibu tena ndugu mtazamaji, unaendelea kutizama Dira ya Magwiji. Katika tanzia,
Aliyekuwa mtangazaji wa redio katika shirika la utangazaji la Kenya KBC Charles Omuga Kabisae alizikwa huko nyumbani kwake katika eneo la Nyalenda, kaunti ya Kisumu.
Kabisae alifariki tarehe 11 mwezi Agozti mwaka huu baada ya kuugua kwa muda mfupi akiwa na miaka 65.
Na ametajwa kama mcha Mungu, mpenda familia, aliyewaenzi na kuwashauri wengi katika sekta ya utangazaji.
Kata ya Kolwa Magharibi, eneo la Nyalenda, kaunti ya Kisumu. Familia, marafiki na waliokuwa wafanyakazi wenzake walijumuika kumwaga aliyekuwa mtangazaji wa redio katika shirika la utangazaji la humu nchini KBC Charles Omuga Kabisae. Mkewe Maureen Omuga bado anakumbuka nyakati zake za mwisho akiwa na marehemu.
Alikata roho kama Alan anamfanyia massage, kama amemshikilia tu hivi. Bwana asifiwe. Alikata tu roho mara moja, mpaka nikamuuliza, ya dadi umeenda? Nikamuuliza tena, teko Yesu. Aya, teko Yesu. Aliniangalia tu na akaenda. Na akaenda tu hivyo. Ndio alikuwa na furaha sana.
Alimtaja kama mwanamume aliyependa familia yake na kumweka Mungu mbele.
Kweli alitupenda na watoto wake, tumeishi vizuri. Hata nilipogongwa na gari mwaka wa 2002, Omuga alisimama na mimi nilipokaa kwa wheelchair karibu 2 years. Nikatembea na crutches 1 year. Omuga hakunitoroka. Na hata niliposhikwa na spine 2021, Omuga alisimama na mimi.
Waliofanya kazi na marehemu Kabisae katika shirika la KBC walimsifu kwa kujitolea kwake katika kazi na mchango mkubwa aliotoa katika tasnia ya utangazaji.
I worked with Omuga Kabisae in Kisumu. I'm now retired. In fact, he was our mentor. I retired in November. And we have a wall of retirees. I bring our personal condolences to the family.
One time when I went on leave, I came back, I was happy to note that the work I was doing had been handed over to Charles, so I handed over the Matangazo to him, and he did it meticulously until I think even at the time of his retirement. That is one. In 2011, I was charged with the responsibility of starting the station you hear called Mayienga FM. For me to succeed in launching that station, Omuga Kabisae lying here played a very big role because he advised us in every step of the way as we launched that station.
Kabisae alifariki tarehe 11 mwezi Agozti mwaka 2025 akiwa na miaka 65 baada ya kuugua. Alikuwa mtangazaji mashuhuri wa redio katika shirika hilo hadi alipostaafu tarehe 11 mwezi Mei mwaka 2020.
Yanafuata matangazo maalum pamoja na ya vifo. Kwanza tunaanza na matangazo maalum. Jina langu ni Omuga Kabisae.
Ameacha mjane, watoto watano na wajukuu 10. Nancy Okware, Dira ya Magwiji.